Naam, karibu sana na tuzungumze kuhusiana na utaratibu wa ukaguzi wa manunuzi ya umma, na hii ni kutokana na kwamba tayari umefanyika na ripoti imetoka ya mwaka 2021 2022. Kila kinachonunuliwa kina utaratibu wake, zipo taratibu za kufanya manunuzi ndani ya serikali na au unaweza ukasema kwenye taasisi za umma na wakati fulani kazungumzwa pia haja ya kuwepo na mabadiliko kwenye masuala haya. Tutazungumza mengi kuhusiana na ripoti hii, lakini pia kuhusiana na utaratibu mzima wa ukaguzi baada ya ripoti hii kutolewa, na tunaye hapa mkurugenzi wa ufuatiliaji na ukidhi kutoka PPRA, taasisi ambayo ina jukumu la kufuatilia masuala haya. Ndugu Ayubu Kasuwi yupo katika studio zetu za Dodoma. Karibu sana ndugu Kasuwi, na habari za hapo Dodoma?
Nzuri, asante sana ndugu mtangazaji. Dodoma ni shwari, poleni na kazi.
Naam. Tunashukuru tumepoa. Na tuanze kwa kupata ufafanuzi kidogo walau kwa muda mfupi tu kuona kwamba tunapozungumzia masuala ya manunuzi ya umma na ukaguzi wake tunamaanisha nini hasa?
Yeah, kwanza labda nianze tu kwanza kwa kusema shughuli zote za ununuzi wa umma hapa nchini zinaongozwa na sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 pamoja na kanuni zake. Na sheria hii ilianzisha mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA, ambayo kimsingi ilipewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa sheria hii ya ununuzi wa umma. Na malengo hasa ya kuanzishwa kwa PPRA ni kuhakikisha kwamba taasisi zote zinatumia sheria ya ununuzi wa umma zinapofanya manunuzi ili serikali iweze kupata thamani halisi ya fedha, lakini pia kuwepo na usawa, kuwepo na ushindani na kuwepo na haki katika ununuzi wa umma. Ili kufikia malengo haya, PPRA imepewa majukumu kadhaa ya kutekeleza kwa mujibu wa sheria hii ya ununuzi wa umma. Mojawapo ikiwa ni kuandaa miongozo mbalimbali ambayo inawezesha taasisi nunuzi na wadau wengine wa ununuzi kufanya shughuli za ununuzi kwa urahisi. Lakini pili, PPRA imepewa jukumu la kutoa mafunzo ili kuwajengea uwezo wadau wa ununuzi kwa maana ya taasisi nunuzi, watumishi kwenye taasisi nunuzi, lakini pia wazabuni ili waweze kufanya ununuzi kwa urahisi na kwa kufuata sheria ya ununuzi wa umma inavyotaka. Tatu, PPRA imepewa jukumu la kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa kila siku ili kuhakikisha taasisi nunuzi zinazingatia matakwa ya sheria hii ya ununuzi pamoja na kanuni zake. Kwa kifupi, hayo ni majukumu ya PPRA na muundo wa ununuzi nchini. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha uliopita, kwa maana ya mwaka 2021/22, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma ilitekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kuwasilisha taarifa yake ya mwaka kwa Mheshimiwa Waziri tarehe 30 wiki iliyopita tarehe 30 Septemba. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma, PPRA inatakiwa kuwasilisha taarifa yake ya mwaka kwa Waziri wa Fedha miezi mitatu baada ya kuisha mwaka wa fedha.
Pengine kile ambacho alikieleza naibu waziri wa fedha baada ya kupokea ripoti hiyo, alisema kumekuwa na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma wakati wa ununuzi kwa kukosa uweledi na uaminifu kwa baadhi ya watendaji. Tupe muktasari kwanza wa ripoti nzima kabla ya kujikita katika hili.
Kimsingi katika mwaka wa fedha uliopita PPRA ilifanya ukaguzi na imefanya ukaguzi wa aina mbili. Kwanza tulifanya ukaguzi ambao tulikuwa tunatathmini matumizi ya mfumo wa ununuzi wa umma. Kwa taasisi zote kwa mujibu wa sheria zinatakiwa kufanya manunuzi yake kwa kupitia kwenye mfumo wa ununuzi wa umma ambao umeandaliwa na PPRA na unasimamiwa na PPRA. Kwa hiyo tulifanya ukaguzi huu ili kujiridhisha kama taasisi zote zinazingatia matakwa haya ya sheria.
Lakini ukaguzi aina ya pili ambao tulifanya ukaguzi wa thamani ya fedha. Na hapa tulifanya ukaguzi kwenye taasisi 44 na mikataba yenye thamani ya trilioni 1.5. Lakini pamoja na hiyo tulifanya ukaguzi kwenye taasisi 46 kwenye mikataba zaidi ya 300 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2 kwenye miradi ambayo ilitekelezwa kwa kutumia fedha za mikopo za Uviko. Lakini pamoja na kaguzi hizi tulifanya chunguzi mbalimbali kwenye taasisi 11 na tulifanya uchunguzi kwenye mikataba isiyopungua 90 na mikataba midogo kwa maana ya LPOs isiyopungua 598 na jumla yake zilikuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 2. Na matokeo ya kaguzi hizi pamoja na chunguzi ndio yaliyoainisha kwamba kumekuwa na kwanza taasisi hazitumii mfumo kama ambavyo sheria ya ununuzi inaelekeza, lakini pia kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha za umma kupitia ununuzi wa umma, kwa maana katika utekelezaji wa hasa katika utekelezaji wa mikataba. Lakini pia kumekuwa na viashiria vingi vya rushwa katika michakato na utekelezaji wa mikataba ya ununuzi wa umma.
Sawa sawa. Mmesema kwamba katika ukaguzi huu mmeweza kuisaidia serikali kuokoa bilioni 13.9. Hii inamaanisha nini hasa?
Yeah, hii inamaanisha kwamba katika shughuli zetu za kufuatilia shughuli za ununuzi wa umma, sisi tunafuatilia utendaji wa taasisi za umma kila siku. Na pale ambapo tunaona taasisi zinakiuka matakwa ya sheria, tunaingilia kati na kuelekeza nini cha kufanya. Sasa kwa hizi fedha ambazo ziliokolewa, kuna baadhi ya taasisi ambazo zilitaka kutoa mikataba kwa wazabuni ambao walikuwa na bei kubwa zaidi na kuacha wazabuni ambao walikuwa na bei ndogo. Kwa hiyo PPRA ikaingilia kati na kuzuia na kuelekeza hatua za kuchukuliwa, na kwa njia hiyo tuliweza kuokoa zaidi ya bilioni 13 kama ulivyosema.
Tuangalie jambo lingine ambalo naona ni kubwa hapa ni kwamba kumekuwa na upotevu mkubwa sana wa fedha za serikali, fedha za Watanzania. Na hii ni kutokana na kwamba watu wanaofanya manunuzi ya umma hawalinganishi bei zilizopo sokoni.
Yeah.
Wanaweka bei za, wanasema bei za kwenye makaratasi, bei za juu tofauti na uhalisia. Na hili jambo pia alilizungumza waziri wa fedha bungeni akisema kwamba kuna haja sasa ya kufanya mabadiliko katika eneo hilo. Unadhani kwa nini bado kuna kigugumizi cha kubadilisha utaratibu wa manunuzi wakati inafahamika kwamba wapo watu ambao wanafanya manunuzi tofauti na bei halisi zilivyo sokoni?
Ni kweli hili lipo, lakini na mamlaka katika kaguzi zetu tumeligundua, na kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha bajeti yake, sasa hivi tunaandaa bei za ukomo na taasisi zote zitatakiwa kufuata ukomo wa bei ambao sisi tutakuwa tumeziweka. Na kwa njia hiyo tunaandaa mfumo mwingine wa ununuzi wa umma, na ndani ya mfumo huo tutaweka bei elekezi kwa bidhaa zote ambazo zinanunuliwa na taasisi za umma ili kudhibiti taasisi ambazo zinanunua bidhaa kwa bei za juu kuliko bei ya soko. Kwa hiyo hili limeshapatiwa ufumbuzi.
Na ni kwa nini hamuoni kwamba kuna haja ya kushauri kuwepo na mabadiliko ya kisheria, sheria na kanuni hizi za manunuzi ambazo zinapaswa zimwelekeze mtu kwamba hapaswi kufanya jambo, anapaswa tu kuangalia bei inasemaje sokoni ndo kama ni kitu chochote cha serikali kinunuliwe kwa mujibu wa bei inavyosema kwenye soko?
Ya, hili la bei kimsingi limewekwa vizuri sana kwenye sheria lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo ukweli kama unavyosema tumeona yana matatizo kwenye sheria, na sasa hivi tuko katika mchakato wa kuipitia sheria na mapendekezo yameshapelekwa Wizara ya Fedha, na tupo katika mchakato wa kufanya mabadiliko ya sheria ambayo yataboresha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanasababisha baadhi ya taasisi kununua bidhaa kwa bei ya juu.
Kwa hiyo hili limeshafanyiwa kazi na mapendekezo yameshafikishwa Wizara ya Fedha, na nadhani ndani ya muda mfupi yatapelekwa bungeni kwa ajili ya mabadiliko ya sheria.
Umesema kuwa taasisi hizi baadhi yake zimekuwa na matumizi mabaya, lakini nyingine kumekuwepo na viashiria vya rushwa na taasisi nyingine hazitumii mfumo ambao umeelekezwa. Nini kinafanyika baada ya kubaini hayo?
Hatua mbalimbali zinachukuliwa na zipo hatua ambazo zinaelekezwa kwa watendaji wenyewe, ambapo hatua za kinidhamu zinachukuliwa. PPRA inapendekeza hatua za kinidhamu kwa mamlaka zao na hatua za kinidhamu zinachukuliwa. Lakini yapo mapungufu mengine yanatokana na uelewa mdogo wa sheria ya ununuzi wa umma. Hapa tuna PPRA pamoja na kupeleka mapendekezo kwa taasisi hizo ya kuwajengea uwezo watendaji kwenye taasisi zao, lakini pia PPRA inalo jukumu la kuwajengea uwezo. Kwa hiyo tunatoa mafunzo na ili kuwasaidia hawa watendaji waweze kufanya manunuzi kwa kufuata taratibu zilizopo katika ununuzi wa umma. Lakini kwa yale ambayo yanaonyesha kuna viashiria vya rushwa, taarifa zao zote TAKUKURU, ambao wao ndio wana mamlaka ya kufanya uchunguzi na kuchukua hatua kama kwa mujibu wa sheria.
Hii ni ripoti nadhani ya 16 tangu mmeanza kutoa ripoti hizi. Ni mabadiliko gani ambayo mmeyaona ambayo yakiwa yanafanyiwa kazi tangu ripoti zianze kutolewa?
Ndio. Yeah. Mabadiliko ni makubwa. Kwa mfano ukitizama upande wa uzingatiaji wa sheria, wakati tuna PPRA inaanza ilipotoa ripoti yake ya kwanza mwaka 2005 2006, ukidhi wa sheria ulikuwa ni 39% tu. Lakini mpaka sasa hapa tunavyoongea ukidhi wa sheria uko kwenye 78%. Na kwa upande wa thamani ya fedha ukidhi wa sheria uko zaidi ya 80%, wakati ilikuwa chini ya 50%. Kwa utaona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanasababishwa na ambayo yamepelekea kuwepo na improvement kubwa sana kwenye ununuzi wa umma, kwa sababu PPRA imechukua hatua mbalimbali ikiwa pamoja na kuwajengea uwezo, lakini pia kuchukua hatua za kinidhamu kwa watendaji ambao wanakiuka sheria kwa makusudi.
Lakini baadhi ya changamoto hizi zilikuwepo katika ripoti za nyuma, unadhani zimefanyiwa kazi kwa kiasi gani?
Ya, zipo ambazo zimeshafanyiwa kazi, lakini zipo ambazo hazijafanyiwa kazi na tunaendelea kuchukua hatua kama nilivyosema, tunaendelea kuchukua hatua za kinidhamu, lakini pale inapobidi kuwajengea uwezo, tunaendelea kuwajengea uwezo watendaji kwenye taasisi za umma na wazabuni pia. Lakini pale ambapo kunakuwa na viashiria vya rushwa, taarifa hizi zinapelekwa TAKUKURU, TAKUKURU inafanya uchunguzi na baadhi ya maofisa wanapelekwa mahakamani kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kuna taasisi 30 ambazo mnasema mnaziburuza TAKUKURU kwa kukiuka utaratibu na kusababisha upotevu wa fedha za serikali.
Yeah.
Hizi taasisi ni zipi tuweze kuzifahamu?
Kama tulivyosema, sisi hatujasema kwamba taasisi hizi zimetenda vitendo vya rushwa. Tumesema kuna viashiria vya rushwa. Kwa hiyo bado mchakato wa uchunguzi unaendelea na tumeona sio busara kuzitaja kwa sasa kwa sababu bado mchakato wa uchunguzi unaendelea. Sisi tumeona viashiria, na tunaposema viashiria, kwa mfano mzabuni wa bei kubwa amepewa zabuni akaachwa mzabuni ambaye alikuwa na bei ndogo. Hiki tunasema ni kiashiria cha rushwa. Au mkataba unataka trekta labda la horsepower 40, lakini mzabuni analeta trekta la horsepower 35 na linapokelewa na mzabuni analipwa. Tunasema hiki ni kiashiria cha rushwa. Kwa hiyo taarifa hizi zote tunazipeleka TAKUKURU kwa sababu wao ndio wana mamlaka ya kufanya uchunguzi na kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa sasa tumeona sio busara kuzitaja taarifa hizi kwa sababu bado uchunguzi unaendelea. Na hapo uchunguzi ukikamilika basi taarifa itakuwa wazi.
Lakini tumeona ripoti nyingine za kiuchunguzi kama ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, huwa Wanataja, wanaweka bayana kwamba kuna viashiria na lile halichukuliwi kwa umma kwamba tayari moja kwa moja wanahusika, lakini ni tuhuma kama ilivyo hata TAKUKURU wakiwa wanachunguza tuhuma zozote watu wanafahamu nini kinaendelea. Kwa nini mmetuficha katika hili?
Na hatufichi, hata sisi kwenye taarifa yetu taasisi hizi zimetajwa na kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema, tumewasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na yeye kwa mujibu wa sheria anatakiwa aiwasilishe bungeni. Baada ya hapo taarifa itakuwa wazi na itakuwepo kwenye website ya PPRA. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaona taasisi hizi na zimeainishwa zote katika taarifa yetu. Kwa hiyo hatufichi kitu chochote, taarifa hizi ziko wazi, taasisi zipo wazi ndani ya taarifa yetu.
Sasa ukiwa tunamalizia, aliuliza mwenzangu hapa kuhusiana na ni mwaka wa 16, ni ripoti ya 16 hii tangu umeanza kufanya huu ukaguzi. Tunatamani kuona mabadiliko, kuona fedha za umma hazipotei kwenye manunuzi ya taasisi za umma. Baada ya ripoti hii ya mwaka 2021 22, bila shaka tutarajie nini? Tutarajie mabadiliko gani kwenye ununuzi wa umma?
Ya, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana nadhani kuanzia mwaka ujao wa fedha. La kwanza kama nilivyosema, kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo tuiangalie upya sheria ya ununuzi wa umma na kama nilivyosema tumeshaifanyia kazi kwa kiasi kikubwa na mapendekezo yote yameshapelekwa Wizara ya Fedha. Na hapa kikubwa ambacho kipo katika sheria ni hiki cha kuweka ukomo wa bei kwa bidhaa mbalimbali ambazo zinanunuliwa na taasisi nunuzi. Kwa suala la kununua bidhaa kwa bei za juu juu ya bei ya soko, hili litakuwa limefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa. Lakini eneo la pili, sasa hivi tunajenga mfumo wa ununuzi mpya kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo vigezo vyote hivi, hizi bei elekezi ambazo nimezisema zote zitakuwa ndani ya mfumo. Na ndani ya mfumo huu utahakikisha taasisi zote zinatumia mfumo, kwa sababu kama taasisi haitatumia mfumo basi haitaweza kulipa. Kwa hiyo tumeweka controls ndani ya mfumo huu ambao itahakikisha taasisi zote zinatumia mfumo, manunuzi yote yatakuwa wazi na itaisaidia PPRA kuweza kufuatilia kila manunuzi yanayofanyika nchini na kuchukua hatua haraka kabla ya ununuzi haujafika mbali. Kwa sasa manunuzi mengi yanafanyika na tukienda kukagua tunakuta tayari matatizo yameshatokea. Lakini tunataka tutoke huko sasa. Tunataka tufanye intervention mapema kabla tatizo halijatokea na serikali haijapata hasara. Kwa hiyo kwa mfumo huu ambao tunaujenga tutaondoa tatizo hili. Tutakuwa tunafanya intervention mapema, kwa hiyo tutazuia vitendo vingi vya ubadhirifu wa fedha za serikali.
Swadakta, na nakushukuru sana kwa kutupa ufafanuzi huo kuhusiana na mambo ambayo yameibuka kwenye ukaguzi ambao mmeufanya. Shukran sana na watakia kazi njema katika kudhibiti masuala ya manunuzi ya umma.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Shukran sana mhandisi. Ni mhandisi Ayubu Kasuwi ambaye ni mkurugenzi wa ufuatiliaji na ukidhi wa mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma nchini Tanzania PPRA, akizungumza naye akiwa katika studio zetu za Dodoma. Na ndivyo ambavyo tunakomea hapo kwenye mjadala huu. Muda si mrefu ni habari.